Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeanza salama na umeisha salama. Tumeondoka na alama tatu muhimu, kwa sababu kuondoka na ushindi ndani ya dakika 90 kwenye mchezo wa nusu fainali kuelekea kwenye fainali ya Ngao ya Hisani ni kitu kikubwa, lakini zingatia kwamba tumepata matokeo dhidi ya mpinzani wetu ambaye ni mtani wa jadi, mtu ambaye tunataniana nao, tunatamani kuwafunga, tuwacheke mtaani, tuwazomee, watuzomee, lakini mwisho wa siku sisi tumeibuka kidedea kwa mara nyingine tena. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wa mmoja ama mwingine. Unaweza ukausemea kwamba mwalimu wetu Mwalimu Gamondi amefanya kazi kubwa sana, kwa maana ya kwamba kucheza na timu ambayo wewe hujaistadi au wajui wachezaji wao, wamesajili wachezaji zaidi ya 14, wamekuja na mbinu tofauti za mwalimu mwingine tofauti. Kwa hiyo hata hujapata muda wa kwenda kuwasoma, inahitaji wewe uende na mbinu za wewe kushinda mechi, lakini amekuja na hizo mbinu na ameweza kufanikiwa, kwa maana kwamba sasa mwalimu wa Simba yeye alikuwa na option, kwa sababu kawasoma Yanga, anawajua Yanga, wachezaji wao wanaijua Yanga, wana uwezo wa kuifuatilia, wameifuatilia hata mechi za pre-season tatu zote wametizama. Ukiacha hapo kuna mechi za ligi za nyuma ambazo tulimaliza za klabu bingwa wametizama, yani wamejua kutusoma vizuri, lakini hawajafanikiwa kama ambavyo Gamondi amefanikiwa. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nampongeza mwalimu Gamondi, approach alokuja nayo, aliwaachia kwanza kidogo acheze, aone wamekuja na mbinu gani. Lakini alivyoachia mpira alijua kwamba kuna maeneo ambayo atahitaji kuwashambulia na watafikika Simba golini kirahisi. Nadhani kuanzia dakika ya kwanza mpaka tunafika dakika kama sikosea 70 kama sio 60, Simba hawakutushambulia hata shambulizi moja kwenye lango letu. Bahati mbaya walikuwa wanacheza back pass nyingi, wanapasiana eneo la katikati kurudi kwao. Sasa mashabiki wao kwa sababu football hawaijui vizuri, wakawa wanahisi kama timu yao inacheza mpira mkubwa, wanacheza mpira mzuri. Ukishacheza kwenye eneo lako, ukifanya makosa ni rahisi kuhukumiwa, na ndio maana mwalimu Gamondi alivyoona wanacheza sana kwenye eneo lao, akampumzisha Dube, akamwingiza Clement Mzize kwa ajili ya kwenda kuwachangamsha, kuwakabia juu, kuwafanyia high pressing ili wale wafanye makosa tuwashambulie. Na unaona Clement Mzize alivyoingia kanyang'anya mipira zaidi ya mitatu na akafanya mashambulizi ya hatari. Kama uliona moja akamwekea Chama, nyingine kaiweka nje ya box kwa Aziz Ki kafinya mwenyewe. Lakini mwalimu wetu amefanikiwa pakubwa sana. Tuna mwalimu bora, tuna kikosi kizuri. Mliona tactical kabisa yao yao kwasi kulingana na yule kitale wao. Yaani yao alikuwa hawezi kuvuka tena kwenda juu kwa sababu hujui wanakuja na mbinu gani. Kwa hiyo inabidi backline isiende sana mbele, icheze nyuma, icheze kati, viungo nao wasisogee sana juu. Khalid Aucho takiwa baki sana kwenye zoni ya mabeki. Lakini kuanzia kwa Pacome Zouzoua, Duke Abuya, well done, kiwango kizuri kutoka kwa Duke Abuya, kiwango kizuri kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, kiwango kizuri kutoka kwa Pacome Zouzoua. Young Africans tuna timu ambayo tunapaswa mashabiki kutamba kila kukicha. Yaani timu hii kama ulipi ada unaidhulumu timu.
Inaonekana kwenye eneo la kiungo namba 6 Aucho akiwa yupo bora zaidi. Tumeona baadhi ya wachezaji wakiwa wanazunguka uwanjani kama Zouzoua, Maxi ana run sana pande zote. Inaonekana kabisa eneo la kiungo la Aucho ni mchezaji ambaye kadri siku zinavyozidi kwenda anacheza vizuri zaidi. Ni nini siri ya Aucho?
Brother, kwanza wewe birthday boy unamzungumza.
Yes.
Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Amecheza kwenye kiwango bora na ushindi huu mimi naamini tunao dedicate kwake kwa sababu ni mchezaji ambaye tangu ametoka kwenye ardhi za Tanzania hakuna mchezaji yote anacheza kwenye nafasi yake anayemzidi kiwango, hayupo. Ni basi tu inatokea sijui bodi, sijui ndio TFF huwa wanawaza nini kuto kumweka Khalid Aucho kwenye kikosi bora cha msimu, kumweka hata kwenye nominated ya kiungo bora, sijui huwa wanawaza nini, lakini ni aibu kwa taifa letu. Una kiungo kama Khalid Aucho na mwaka wa tatu kwenye ligi kuu Tanzania bara, hajawahi kuingia kwenye kikosi bora cha msimu, hajawahi kuingia kwenye nominated za viungo bora, sio, umenielewa? Kwa hiyo kwangu mimi naamini Khalid Aucho silaha yake ni moja. Khalid anapendwa na sisi mashabiki kwa kutambua mchango wake kiwanjani. Lakini hata leo Ushindi huu mkubwa wa dabi, mimi binafsi na udedicate kwake Khalid Aucho kama asante, kama ni zawadi kwenye siku yake leo ya kuzaliwa. Ameupiga mwingi, ameupiga mwingi mpaka unamwagika. Sio kitu rahisi kuiunganisha timu ambayo beki zimezuiwa zisiende na winga zile zilizopo mbele ni chache. Unajua sisi tulikuwa tunaweza kushambulia watu watatu na tukawadhuru Simba na mabeki wao watano. Ulikuwa unaona? Yaani tunaweza tukawa na Pacome, Maxi na Mzize. Tunashambulia ngome yenye mabeki watano na tunafanikiwa. Lakini nani anafanya ile transition mpaka mpira unafika kule? Ilikuwa inafanywa na Aucho. Yaani Aucho ndo alikuwa anaiunganisha timu kutoka chini, anaiunganisha timu kwenda juu. Anaiunganisha timu kwenye ulinzi. Kitu kikubwa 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 mno. Kwangu mimi mchezo ulikuwa mzuri, lakini hayo ndio niliyoyaona.
Ukiangalia Young Africans timu nzima ni kama inaundwa na viungo. Ukimwangalia Maxi anaingia katikati, Zouzoua anaingia katikati, lakini kwenye eneo la forward, maforward hawafungi magoli mengi. On target 3. Simba pia on target 3. Unaona kwamba shida ipo wapi kwa Young Africans kuscore magoli mara kwa mara, lakini kwa natural strikers tumeona wakiwa hawafungi magoli mara kwa mara.
Sisi hatuna shida brother.
Shida ni nini? On target 3 umefunga goli moja. Na maforward tumeona wameingia lakini hawajafanya ile concentration.
Mimi ninachoamini wewe una haraka. Ninachoamini mimi, wewe una haraka. Huu ndio mchezo wa kwanza wa kimashindano msimu huu. Ndio mchezo wa kwanza kwenye mashindano msimu huu. Forward line ya Young Africans inaundwa na Jean Othos Baleke, inaundwa na Prince Mpumelelo Dube, inaundwa na Clement Mzize, inaundwa na Kennedy Musonda. Hiyo ni idara ya washambuliaji. Yaani msimu utakapoanza rasmi kwenye tukianza kufungua lile pazia la ligi, kuanza kucheza mechi za ligi kuu, hizi forward line ndo utaanza kuzifanyia judgment ya kufunga au kutokufunga. Kwa sasa hivi utakuwa unawaonea kwa sababu huu ni mchezo mkubwa wa dabi. Dube ni mgeni kaja kwenye kikosi chetu, Baleke ni mgeni kwenye kikosi chetu, lakini ukimwacha Clement Mzize na Kennedy Musonda hawakuwa na msimu mbaya msimu uliomalizika. Mfungaji bora wa hii Azam nini CRDB FA alikuwa ni yeye Clement Mzize, na hata Kennedy Musonda hakuwa na msimu mbaya. Top scorer wa ligi kuu kutoka kwetu Stefan Aziz Ki Magician. Kwa hiyo tulikuwa na idara nzuri, tumeiongezea kitu kwenye forward line, lakini mimi naamini wewe una haraka, subiri yale mambo ambayo unayahitaji mazuri utayaona, sio muda. Yani ni swala la subra, na kwa sababu sisi mashabiki wa Yanga tunayo subra. Dube yule, Baleke yule, utaona migoli kila kukicha. Hizo mechi unaona hii mechi si wamekamia, yani hii mechi ina matatizo mengi sana. Hii watu wamekuja wataki aibu, wametoka kupigwa tano hawa watu, si umeelewa? Yani kuna vingi viko nyuma pazia, hujui hapo. Umeambiwa kitajiri chao cha mchongo kile kimerudi, kimekuja kumtambulisha dada yake, sisi sisi tuwe mashemeji. Maka atakababa maka ukishakuwa na dada unajua huwezi kukosa shemeji. Na anamtambulisha dada, sisi tunaangalia, yani sisi tuko tunaangalia kwamba yule anamtambulisha dada, mbona shemeji amtambulishi? Au anataka sisi ndo tuoe ili tumchukue dada yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavihitajia muda. Kwa wale wachezaji leo wamejitoa, hujui tajiri wao waliwaahidi nini, wamebeba mzigo mkubwa ambao leo mimi nakwambia wale hamna mchezaji hata mmoja wa Kolo anaweza kwenda disco, hayupo. Hiyo nikwambie mimi, unajua sio masiara. Oya, kama kuna mchezaji wa Simba leo akiambiwa bwana kuna disco aende, aendi. Wale wenyewe ukiambiwa wakikaa wakiambiwa bwana nendeni mkaoge, kila mtu anasikia uvivu. Wametoa jasho lao la ziada kubwa mno, wamelitoa jasho lao la ziada, lakini mwisho wa siku wamepoteza mechi. Ni maumivu makali kwao.
Unamzungumziaje Debora Fernandez kwenye eneo la kiungo? Ni kati ya mchezaji ambaye anaimbwa sana Simba Sport Club. Kwa kuwa kama shabiki wa mpira unamwona katika engo ipi?
Debora Fernandez, kwangu mimi hapa ni mchezaji ambaye ana profile ya kawaida, profile yake ya kawaida, lakini uwezo wake pia uwanjani hautofautiani nao kina Yusuf Kagoma. Yaani ukimtoa Debora hapo ukimweka Kagoma ni sawa tu, ukimtoa Kagoma ukamchezesha Mzamiru ni sawa tu. Yaani sijaona kwamba labda ana pasi za mashimo, labda ana drive timu anaitoa kwenye half space kupeleka juu, sijaona. Yaani mimi nilichokiona anapiga sana square pass.
Yani hajafika hata level za Faisali, hajafika. Sio level za kina Khalid Aucho, level tu ndogo za kina Faisali hajafika. Feitoto hajafika. Kwa hiyo mimi naamini kwenye timu yao
Ni mchezaji gani ambaye labda kidogo anaweza kuingia kwenye kikosi cha Young Africans wa Simba?
mimi sijamuona. Wallahi sijamuona kwa sababu golini goalkeeper wao kweli kajitahidi kudaka, lakini hajafika level za Diarra. Hajafika level za Diarra. Fullback yao kulia toa Kijili msage kwenye blender, mchukue na Shomari Kapombe msage kwenye blender, bado hawezi kufikia majukumu ya yao Kwasi. Shadrack Kiboka wamesema kule wamemsajili beki kutoka kule, lakini mwisho wa siku kashindwa kumweka hata Kapombe benchi. Lakini Shadrack kacheza dakika nyingi na kaonyesha uwezo mkubwa. Ibrahim Bacca double center na Dickson Job viwango vikubwa. Khalid Aucho kumweka nje sio acheze Debora, uongo. Hiyo ni dhiaka ya mpira. Useme labda umweke Duke Abuya nje umchezeshe kiungo punda, leo utaonekana una akili. Umweke nje Max Nzengeli, sijui umchezeshe huyo nani Kitale, sijui Kitale. Kitale hawezi yani Nzengeli anavyohangaika vile uwanjani anavyopambana huwezi. Yani Pacome Zouzoua level hizo ni za mbali. Azizi ndio usiseme, ndo roho ya taifa hili la Tanzania kwa sasa. Mchezaji mkubwa ni Stephane Aziz Ki. Eneo la striker yule Shekhe Azizi akiwa kwenye kiwango chake cha kawaida ndo mmemuona vile.
Pia hajashine kabisa.
Akicheza kwenye kiwango kikubwa Mamelodi wanaelewa. Shekhe, watu wanatongoza mpaka leo pale. Wanamtaka yule mchezaji. Yaani sio nyinyi mnaweza mkachukulia Azizi kawaida kwa sababu si mnaishi naye hapa, mmemuona Kariakoo wapi. Azizi kwenye hivyo vilabu vyenu vya Afrika mnavyovisifia hivyo. Azizi anahitajika sana. Kwa sisi tumebakiza mchezaji mkubwa na nyinyi mmepaswa kujisifia kwamba Aziz Ki kabaki kwenye ardhi ya Tanzania, mnacheka naye.
Simba wana Debora.
Hawezi kuwa mchezaji mkubwa. Hawezi. Level ya kawaida mnaona hapo bado hajakutana na wanawake wa Kinondoni. Sheikh Azizi ashakutana na hadi na Hamisa Mobetto lakini bado kwenye top performance. Si unanielewa? Huyo Debora bado hajakutana na kina Debora wenzie wanafungua vizibo. Yes, Debora, kuna madebora wenzie wapo Kinondoni, kuna madebora wako Magomeni, hajakutana nayo. Yaani huyo Debora wa Magomeni akitembea tika tika nyuma. Sasa shekhe, yule Debora bado hajachezewa shekhe. Mpeni muda tu. Akishachezewa ndo mtakuja kumsifia kwamba kamudu kucheza Tanzania au bado. Siku ya kwanza kazini usimsifie mtu.
Mechi inayokuja mnaenda kucheza na Azam FC finali, Azam ambaye amemfunga Coast goli 5-2. Kuna kipi cha kuzungumza kuhusiana na mechi ya Azam?
Azam ni wateja wetu kama Makolo. Ni timu ambazo yani sijui wao wenyewe wachoki kufungwa na Yanga kila siku. Yani kila siku akija wanapigwa na Yanga wanaondoka, akija wanapigwa wanaondoka.
Anamaliza
Hapa leo nimeona hapa Mikoi analalamika muda wote kwamba hapa tutarudi, tutarudi lini? Kila siku tukirudi tunakukaa. Kila zamu mnemzungumza. Hakuna mwaka ambao hajawahi kutengeneza timu nzuri. Kila mwaka anatengeneza timu nzuri, lakini nakutana na Yanga kombe uwanjani, mimi silaha yangu mimi sijawahi kuacha kombe. Na hili kombe inabidi lirudi kundini kwa sababu lilitaka kuondoka hili. Unajua liliondoka hili.
Hiyo ndio
Ili inabidi lirudishwe likae pale na wenzie. Nyumba ya mabingwa ambayo inahifadhi makombe ni Jangwani, makao makuu ya Yanga.
makombe 10-7, Simba na 10.
Shekhe, mtajie nyumba yenye makombe, ukienda utakuta nyumbani kwao.
Yanga ya Jamii Simba na 10, wao na 7.
Shekhe, yako nyumba gani? Au Msimbazi? Hujatembea bado shekhe. Msimbazi wa Simba washaondoka zamani.
Yanga ya Jamii ana 10.
Watu wamepangisha hadi nyumba zao za kulala pale. Wewe una taarifa hizo? Pale saizi kunauzwa vijola, si video nini, sidiria ndio vinavyouzwa pale. Nyumba ya makombe halali iko Jangwani. Na hicho kikombe chenyewe kinataka kurudi kwenye kwa wenzie. Pale ukienda Jangwani ukiingia tu reception, sehemu ya makombe unakutana nayo. Sasa shehe, kuna kombe ambalo litakutana na makombe wenzie. Ili litaenda tu. Huyo Azamu aje kama alivyokuja Zanzibar. Na tulichokifanya Zanzibar inawezekana kwa kitu kidogo. Tutaonyesha ukubwa wetu hapa. Bado hawajauona ukubwa wetu. Unajua Azamu watufunga kwenye ligi Al-Kisasi haki tutalipa hapa Benjamin Mkapa. Tutalipa.
Okay, cha kumalizia kabisa kuhusiana na mechi inayokuja, mashabiki wenzako wa Young Africans una kipi labda cha kuambia?
Atuje Jumapili tuje kukipokea kikombe chetu, lakini naamini kesho Ijumaa tunaenda kumchukua mke wetu kwa Mwijaku.